Ya moyo wangu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwimbaji mwenye kuandika huo wimbo alikuwa anapitia, alikuwa na mazito, lakini pamoja na yote ndani ya moyo wake anasema kwamba roho yake ni salama. Haleluya. Wangapi wana hiyo matumaini asubuhi ya leo? Amen. Asante, tunaweza tukaketi na tupate neno la Mungu kwa kifupi, na Mungu wa uzima ataenda kutubariki. Haleluya. Basi tutaenda kupata neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme chapter 8 verse 22. Tasoma kwa haraka mpaka 35 ama 40. Nimesema Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 8 kuanzia ule mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani. Naomba nirudie 23. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako ukamtimizia kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao ili kuenenda mbele zangu kama ulivyoenenda. Sasa e Bwana, sasa e Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kusoma tu kadri ya vile tutakuwa tunaendelea, lakini asubuhi ya leo ujumbe ambao Mungu amenipatia nimekuwa nao kwa muda, lakini leo Mungu nimesikia kwamba niulete, ni unasema kwamba kuiombea nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuiombea nini? Nyumba ya hii ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka wakati mmoja Yesu alienda akaingia katika hekalu. Alipoingia katika hekalu akakuta watu wamebadilisha, wanauza, wanafanya biashara, wanabadilisha pesa. Yesu akakasirika, na alipoingia akaingia na nyaunyo na akawachapa na akachukua kazile kama ni meza akapindua pindua, na akakuwa amekasirika na akasema ya kwamba nyumba yangu ni nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya nini? Na hata nyumba ya Mungu imejengwa kwa sababu watu wa Mungu wakutane waombe. Si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuombea nini? Amen. Na vile ambapo tumesoma hiyo habari ni ya Suleimani. Tunajua Suleimani ya kwamba baba yake Daudi alikuwa ameazimia ndani ya moyo wake kwamba atamjengea Mungu nyumba. Lakini kwa sababu huyu Daudi alikuwa amekutana na vita nyingi. Bwana Yesu atusaidie.
Sio yeye alikuwa anapenda kwenda kupigana, lakini alikutana na vita nyingi na akapigana na akakuta kwamba amemwaga damu nyingi, na Mungu akamwambia hautanijengea wewe. Yeye akatayarisha tu material zote, kila kitu, akamwambia kwa sababu umeenenda vizuri mbele yangu, basi mtoto wako ndiye atakayenijengea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Suleiman yeye ndiye akachukua ile nafasi ya kumjengea Mungu hekalu, na lilikuwa ni hekalu kubwa na lilikuwa rembo na ilikuwa nzuri mpaka iko na dhahabu, imepambwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa sababu hiyo, wakati ambapo Suleiman alipomaliza kulijenga hekalu, akaita, baada ya kukamilisha kila kitu, akaweka sherehe na akaitana watu wa Israeli, wanaume kwa wake, watoto wakubwa kwa wadogo, na wakakuja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujenga, baada ya kukamilisha, haku hand over tu hivyo, lakini Biblia inasema ya kwamba kuna maombi ambayo aliomba. Na mimi asubuhi ya leo ningelipenda kwamba tuyaangalie na itakuwa ya msaada kwetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuona tu kwamba hiyo hekalu sasa amemaliza ni kubwa inapendeza, hapana. Kuna kitu kingine cha zaidi ambacho alichokifanya zaidi. Na nitaangalia kama maombi matatu manne ambao Suleiman aliomba. Tunaposoma katika ule mstari wa 23, ama naanzia tu 22 tukiteremka, inasema Suleiman akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona na Suleimani wakati ambapo amewaita watu wa Mungu wote